Back to back.
Leo katika show ya Kibabe hapa naongelea show ya Back to Back kupitia CMB Bright Online TV. Lengo letu ni kupiga story na wafanyabiashara. Si unajua bila biashara wewe utatoboa vipi bwana katika maisha haya? Bila kufanya biashara utashindwa kula, utashindwa kuvaa vizuri, utashindwa kufanya kila kitu. Lakini ukiwa na biashara bwana, kila kitu kinaenda fresh bwana. Hii ni sauti ya Antelina Marcelina Kanisi, usikiniita hivyo utakuwa umetisha vibaya mno. Na leo nimepata nafasi ya kuweza kutembelea Mbweni bwana jijini Dar es Salaam kuongea na baadhi ya wafanyabiashara bwana. Hapa nimeona kwa mbali kuna bonge la duka, ni bonge la duka lina pamba kali yani, inajulikana kwa jina la Clever Classic. Naelewa? Alafu naenda kupiga story na yule ambaye anauza. Na mambo kem kem ambayo yanaweza kukushawishi kuacha maduka yote afu ukaweza kufika hapa katika Clever Classic ili kuja kujipatia pamba kali. Ambapo hata niingie ndani. Mambo sio mengi, tuingie ndani tupige story. Duka fulani hivi ambalo linapatikana nguo zenye unyama wa hali ya juu. Anapoingia tu napata kuvutiwa kweli kweli. Nguo ni nyingi, nguo ni nyingi, afu zote zinavutia. Acha tukapiga story mbili tatu hivi, afu mambo ataweza kukaa sawa. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Asad.
Asad. Sawa, uko vizuri? Umeshindaje lakini?
Salama kabisa kama mnavyoona. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza Ramadhani, alhamdulillah.
Sawa, ni jambo jema kabisa. Umeona, naona uzi zipo nyingi.
Ya, kama unavyoona unajichagulia mwenyewe.
Naona afu zote zinavutia.
Ya.
Mambo yanakuwa sawa. Sasa ningependa kupata kidogo, umeona kama flashback fulani hivi, unajua? Maana mpaka kufika hapa sio kitu kidogo, sio kinyonge. Kuna historia moja hivi. Hata kama itakuwa inasikitisha ama itakuwa inavutia, basi ukinipa hapo itakuwa fresh sana.
Da, changamoto hadi kufika kuona hali kama hii, tumetoka mbali, kwa sababu hata wenyeji wa Mbweni ni mashahidi ya tulikotoka ni mbali sana. Hadi kufikia hapa tunasema asante Mungu, kwa maana duka lilivyoanza hata mwenyewe nikiangalia hivi, yani nafurahi kwa sababu tulianza na mtaji kidogo, yani hazizidi nguo 20, yani tulijilipua. Na ukiangalia Mbweni haina maduka ya nanili ya nguo. Tukawaza tukiweka wazo jipya la kuleta nguo Mbweni, tunaweza tukavuta wateja wengi, kuacha kwenda Kariakoo, kwenda wapi, kwenda Makumbusho, kwa nini wasizipatie Mbweni hapa hapa? Tukaamua kusubutu, maana wanasema katika maisha mchawi ni kusubutu. Tukasubutu, imetulipa.
Kweli usiposubutu bwana utakosa mambo mengi. Kwa kabla ya kuingia katika mchongo huu, ulikuwa unapiga mchongo gani? Uko na labda ukulipi ama vipi?
No, nilikuwa nataka kuwa na assets zingine, maana wasomi wanasema assets must flow like electric current, yani uwe na vitu vinavyokuingizia hela vingi vingi. Niliajiliwa kama dereva, lakini kaona kutegemea mshahara na kuwa na familia haitoshi, inabidi niwe na kitu cha ziada kingine kitakachokuwa kinaniingizia hela. Kwa nikawaza kufungua duka la nguo ambalo hata katika kazi yangu nikikwama najua pa kuingilia na pa kutokea.
Kwa hiyo unaambia nini vijana ambao bado wanang'ang'ana katika kuajiliwa? Kwa kiwango kikubwa sana wapo ambao wanaendelea tu. Kumbe fursa zipo, washindwa kuzitumia, lakini wanang'ang'ana. Wape neno moja kwamba kujiajiri kuna kipi kipi ambacho unakipata tofauti na kule ambapo unaajiriwa.
Hapo tusiende sana kubase katika vijana ambao wameajiriwa. Tuna vijana wengi mitaani ambao hata kuajiriwa kwenyewe huko hawajaajiriwa, wana changamoto za mitaji. Labda niiombe serikali ingeleta mfumo bora ambao unaweza ukawa unawawezesha vijana kupata hiyo mitaji. Changamoto sio usubutu, changamoto sio kuajiriwa, changamoto ni mitaji ya kufikia hii. Ni noma. Kwa serikali ingeweka mfumo bora ambao vijana ambao, maana sio wote waliosoma, sio wote wenye fani, yawezekana ingesomesha vijana ili waajiriwe waweze kupata ile mitaji wawekeze. Hilo lilikuwa ombi langu kwa Mheshimiwa Mama Samia na serikali yake tukufu, watafute namna nzuri ya kuwawezesha vijana ili kupata mitaji au kuwasomesha, maana kuna VETA, kuna nini, wawapeleke wakapate fani ili wote tufikie viwango hivi ambavyo tupo navyo sasa hizi.
Wapo waliopata fani na wana pesa, tuseme wanazo pesa, lakini kusubutu kuanzisha ndio imekuwa issue. Mtu anaona bora alebata na nianzishe kitu hiki kwanza, kuanza ni kugumu. Unajua watu wengi wanaogopa kuanza. Unaona?
Sasa usiongelee wale ambao wapo mtaani, wapo ambao wapo mtaani ndio unaweza ukaongelea, lakini ambao wanacho kitu, wanayo pesa lakini wanashindwa kuanza hivi, unaweza ukawapa neno gani?
Fainali uzeeni, wahenga wanasema fainali uzeeni. Kwa hiyo tukumbuke kuna maisha baada ya haya. Tusubutu kwa ujumla wetu wote ili tuzeeke katika uzee ulio mwema, yani tu enjoy. Wewe unajisikiaje leo kumuona babu yako analala vizuri, anafanya nini? Manake aliwekeza katika ujana wake. Kwa hiyo na sisi vijana kwa ujumla ni waombe tuwekeze saizi, kipindi tuna nguvu, tuna afya njema, tuna akili, yani tuwekeze, tuwekeze, tuwekeze.
Pia una ubunifu gani wa tofauti katika hapa Clever Classic ambao utamvutia mtu kutoka huko mbali ambapo alipo mpaka kufika hapa akasema uzi wangu ni upatie hapa, kwamba nguo yangu nikaipatie hapa? Kipi ubunifu gani ambao mnao wa tofauti kabisa ambao kipekee ambao unakutofautisha wewe na watu wengine wote ambao wanauza wao wanafanya biashara kama hii?
Kwa Clever Classic nilijifunza kutoka kwa waliotutangulia. Mfano Sharobaro wa Instagram ana madesigner. Kwa hiyo na sisi hapa tuna madesigner. Unapokuja kuchagua nguo yako tunaangalia rangi yako na wewe ulivyo, unadesigniwa hapa kabisa. Alafu pia kwa sababu ya hali ya maisha imekuwa angalau tete tete kidogo, tuna discount ya 20% katika kila nguo ili watu wote tuweze kuvaa.
Ni bonge wa tofauti. Kwa hiyo nikija hapa najua kabisa kuna 20% kabisa zishapigwa chini. Huo ni unyama mwingi. Uzi ni nyingi, lakini na pia kwa ubunifu huo basi mmeupiga mwingi kweli kweli bwana. Mmeupiga mwingi sasa. Sasa najua katika kila mafanikio lazima nyuma kuna maumivu, yani naongelea changamoto. Nipe bonge la changamoto ambayo umekumbana nalo mpaka leo hii huwezi ukalisahau.
Kwanza si vijana, changamoto ni mapenzi. Ya, tuache mambo mengi, mapenzi.
Mapenzi amefanya nini sasa?
Niliwekezaga kwa mwanamke. Yaani niliwekeza, ningelijua zile hela ningeziwekeza kwenye duka, yawezekana ingekuwepo zaidi ya hapo.
Kwa Clever Classic fulani hivi ambayo inawezekana isingekuwa Mbweni,
Tayari. Yawezekana ningekuwepo mambele huko, gari yako wapi? Ya, niliwekezaga kwa mtoto mmoja wa kike, mpa kila kitu, nikajua nitakuja kujilipa, lakini
lakini mwisho wa siku kapigwa chambavu, katemwa.
mwanaume nikatoa machozi.
Kwa sasa hivi basi
Basi tena. Ningependa pia kutoa ushauri kwa watoto wa kiume tunaotafuta. Hizi hela zisituzuzue. Anasa zipo, anasa zipo. Ningeshauri kwamba anasa zetu ziwe uwekezaji, utafutaji hela kwa bidii, usubutu. Hizi ndo ziwe anasa zetu kwa sisi vijana, kwa sababu zina faida. Tuachane na mambo ya wanawake, tuachane na habari ya ngono, tupinge haya mambo
tutafikia mafanikio yetu.
ya mafanikio yetu.
Tusiendekeze ngono na mambo mengine ya anasa anasa. Lazima tujiwekeze kwa ajili ya baadaye.
Tutazikuta tukifika kwenye ndoa.
Sawa, umetisha sana.
Pia tuna duka letu la nguo za kike tu, lipo duka linalofuata hapo, karibuni mkalione.
Sawa, mimi nimepata shauku ya kuweza kuliona kwa sababu kijana anavyopambana, hata mimi mwenyewe nipa shauku ya kwenda kujua zaidi kipi ambacho kipo huko. Kunaeleweka? Lazima tukapaone kwamba kunaeleweka ama vipi? Ama tu amesema sema tu. Alafu mimi naenda kuliona sasa. Tuanze tukalione pamoja hapa, tuone kuna vitu gani vipya. Si unajua? Oh, amesema kuna madesigner mbalimbali hata kule kutakuwepo bwana, mambo ni mengi. Hapa tumeona mambo ambao wanavaa wanaume, acha tuendelee kwa wanawake, sema oh wanawake tumewaacha. Mjaachwa bwana. Twende tukaone.
Back to back.
Hapa ndo tumefika kwenye unyama mwingine wa nguo za kike bwana, katika Clever Ladies Outfit bwana. Tunaelewa nguo ni nyingi bwana. Wewe msichana unabaki vipi bila kupendeza bwana? Afu nguo nzuri zipo zote zinapatikana Clever Classic, au sio? Acha nipige story bwana. Na yuko hapa. Ndio tumefika yani. Usishangae ni yule yule kijana mchapakazi, kijana ambaye anajua anachokifanya. Unajua lazima familia yake iweze kuishi katika mazingira mazuri. Kijana mpambanaji, nimekutana naye pia katika duka lingine, duka lake pia lingine ambalo inaitwa Clever Ladies Classic, au sio? Nyama ni mwingi. Unajua unanichanganya afu unanishangaza ujue. Unanishangaza?
Kwa nini?
Jamani, kule kwako na huku kwako. Unaelewa? Afu Umri bado unajua sema still young, au sio?
Kweli kabisa kabisa. Ya kidogo tunasogea.
Naona. Yaani upambanaji wako hakika unazilika. Unazilika kweli kweli. Kwa hiyo hapa kuna kipi ambacho cha tofauti?
Hapa ni special kwa ajili ya wanawake kama unavyoona, vitenge, nguo, magauni. Yani tuliona tuweke, tulivyokuja na swala la kuweka nguo za kiume tukaona wanaume sio wavaaji sana, tofauti na nyie mnavyo.
Umeamua kuwasema.
Ya, nimeamua kuwasema wachumi.
Watashindwa kuja.
Wachumi hao, kwa nikaona tuweke nguo za watoto wa kike tu zijitenge, zisikae kama ulivyoona kule chumbani kidogo. Kwa hiyo ukiweka wanaume wanawake umomo kinakuwa kifit. Kwa tu wa categorize wanawake kivyao, wanaume kivyao, na yenyewe ina make sense.
Na kipi kabisa ambacho kilikushawishi kutoka kule ukashindwa kuchanganya, ni udogo tu ama kuna kingine ambacho ulikiona?
Niliangalia ile trending ya wateja kuingia, wadada wanakuja sana kutafuta vitu vyao lakini hawavikuti kwa wakati, inawajibika waanze kutoka kwenda mbali. Kwa nikaona kumbe nikiwawekea special duka lao watavaa sana. Kwa tukaona fresh, mimi na timu yangu tuweke duka kwa ajili ya watoto wa kike na wanavaa kweli.
Kwa hiyo hapo ulimtoa mtu alikuwa anafanya biashara gani? Maana sasa kama kusema frame ilikuwa tupu hapa. Naona umemtoa mtu. Kwa hiyo ulimtoa mtu alikuwa anafanya biashara gani akatoka?
Tushapata za ndani. Ya, kulikuwa kuna kakaangu hapa aliweka duka la mahitaji ya nyumbani, kwa hiyo aliposhindwa kuendelea ndo nikaona fresh, ngoja niendelee mimi.
Sio ulimtoa?
Hapana, sikumtoa, nilisubiria hadi kodi yake iishe, akabariki yeye mwenyewe, akasema alhamdulillah, endelea kijana wangu. Kwa alibariki. Yeah.
Ndio maana naona mafanikio, kumbe ulibarikiwa kabisa, umepewa na mkono wa baraka. Kwa hiyo kwenye mafanikio lazima upate baraka ama vipi?
Yeah. Kuna Mungu, kuna juhudi, afu kuna baraka. Kwa hiyo hivi vyote vinaenda kwa wakati mmoja. Unamuomba sana Mungu, unafanya kazi kwa bidii, afu sasa Mungu yeye ndo anakupa baraka za watu pia, wazazi.
Kwa hiyo katika mafanikio haya yote ambayo unayo, hakuna chukichuki, vichokochoko?
Changamoto tuseme, changamoto sehemu yoyote zipo, maana tuone atafikia wapi. Lakini ukisoma vitabu sana maandiko ya dini, changamoto ni sehemu ambayo tumeumbiwa wanadamu, kwa haina budi kutukia. Kwa tunakomaa nazo hivyo hivyo tutafika.
Kuna wale wanasema huyu mwamba siku hizi anajishaua kisa ameongeza duka. Unajua? Sasa wale yaani siku hizi in short kwamba unawakanyagia watu. Sasa kwa nini unawakanyagia watu?
Hapana, hapana, hapana. Hayo ni ya kwao hayo. Hapana, tunaishi vizuri, namshukuru Mungu, hivyo hivyo.
Wanalalamika unawatesa.
Hauwezi ukamzuia binadamu kuongea, lazima ataongea hata ukifanya mema kiasi gani. Sasa kama Mungu anasema, mimi ni nani? Lazima mimi ni nani?
Wewe ni nani tena? Wewe unapokea malalamiko yao.
Diamond anasema, haya, mimi ndo napata nguvu.
Na unawaambia waendelee.
Unajua anapokusema mtu anakupa changamoto, anakukumbusha usibweteke, kwa unapata nguvu na nguvu na nguvu. Kwani nyie hamsemwi? Hamsemwi?
Sina uhakika.
Huna uhakika? Basi mimi ndo nakusema kuanzia leo.
Wewe umeamua kunisema. Ila mimi nipate kunisema. Umetisha sana. Basi ukitaka pamba kali, pamba ambayo inaeleweka kabisa, ambayo ukikaa so unakuwa umetundikwa kwenye mti, unakuwa imekaa, yani umetulia, yani unavaa, sio nguo inakuvaa, ila wewe ndio unavaa nguo. Wewe fika tu hapa. Fika kwenye duka ambalo linapatikana Mbweni hapa, linaitwa Clever Reds Outfit. Mambo ni mazuri kama jinsi ambavyo unayaona. Unaona? Mimi sio kwamba nimetundikwa bwana. Nimevaa nguo. Muonekano nao unachangia, lakini nguo kutoka hapa nayo iko vizuri koji. Wewe fika tu hapa. Au unawaambia nini?
Ya wakaribie Mbweni, tumefungua duka kwa ajili ya watoto wa kike. Njoeni, njoeni, njoeni tusapotiane ili msije mkasema vijana hatusubutu. Tunasubutu, kwa tunahitaji support yenu. Mje, mje, mje kwa wingi, tufanye maajabu, tuihamishe Kariakoo iwe Mbweni.
Tunaihamisha Kariakoo inakuja Mbweni kuanzia leo. Si umeona? Njoo bwana, fika Mbweni, afu Mbweni nauli sio nyingi. So mpaka ongee kwenda Kariakoo, afu watu kule ni wengi, jam nyingi, unaweza kupata magonjwa yasiyoeleweka. Wewe fika tu Mbweni, dondoka Mbweni hapa, afu nyama utapata mzuri tu kama hivi. Unaona? Najiamini kwa sababu nimepata pamba kali kutoka pa Clever Red Classic, au sio?
Fika tu hapa. Unagoja nini bwana?
Back to back.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari +25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.